Matatu Young Africans usajili wao umefeli. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unaamini
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Wewe rafiki yako si Farani, rafiki yako si Ansi, mnakutana pale kwenye supu, nendeni mkaambie waseme. Na yule Mwarabu koko, Mwarabu wa wapi yule? Mwarabu wa Kilwa. Na siku hizi msikii yupo kweli?
Yupo.
Yupo eh? Nendeni mkawape salamu, waache. Waache ushakunaku. Nimesema usaidie mpira kwenye nchi. Moja katika klabu ambayo zimeferi kwenye usajili zaidi ya miaka 4 ni Dar es Salaam Young Africans. Hamsemi akina Ali, kwa sababu nina ushahidi Ali umenunuliwa laptop, usemi, si ndio? Na unasema wewe kazi yako kunioji niseme mimi, na wewe sema, waambie Yanga mmeferi. Na shida ya Ali kinachomsumbua malezi aliyoyapata nyumbani kwao ni nyumba tatu kwenda kwenye jengo la Yanga. Sasa watazamaji wa Sele Jembe watanielewa kwamba Ali nani. Nashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi nzuri na kazi kubwa mlioifanya.
Lakini kwa namna nataka story ya Camara. Camara amepewa thank you.
Niwakumbushe tu waandishi wa habari kwamba kesho timu yetu ya taifa ya Tanzania itawasili kwa mujibu wa msemaji, kwa maana katibu mkuu Bwana Msigwa, saa 4 za asubuhi. Twendeni tukaonyesha uzalendo wa kweli, twendeni tukapokee vijana wetu, twendeni tukaambia kwamba hiki mlichokifanya mmetu appreciate sana sisi kama Watanzania kuona namna ambavyo mmekwenda kufanyaje kuipambania timu. Kwa hiyo niwaombe sana waandishi wa habari, niwaombe sana Watanzania, twendeni tukawapokee vijana, lakini baada ya kuwaona tuambie tunahitaji mwakani kufanya vizuri zaidi ya haya, kwa sababu mwakani kwa maana 27 sisi tunakuwa waandaaji katika mashindano ya nini ya AFCON. Hali utakuwepo.
Muhimu sana. Mchezaji pale kuna mchezaji wangu namkubali sana.
Kwa hiyo kubwa, kesho tukutane. Kwa hiyo katika wachezaji wote 24 wana mkubali mmoja.
Wote nawakubalia, huyo mmoja ndo kipenzi changu. Captain Beka Bakari Nondo Mwamnyeto.
Nashukuru sana, niwashukuru sana waandishi wa habari.
Neno moja kwa Camara. Mtakia kheri huko anapokwenda kujiuguza.
Camara mchezaji wa Simba,
Mtakie kheri anapokwenda kujiuguza.
kwanza mimi namuombea kabla ya kumtakia heri, namuombea apone. Ni goalkeeper mzuri ambaye ametufanyia mambo makubwa Simba. Imempata injury katika klabu yetu, ni jambo ambalo sisi wana Simba limetusikitisha sana, lakini tuendelea kumwombea inshallah. Mimi naamini atakwenda atarikava. Lakini niseme kitu kimoja niwahi kusema, mpira huu hauna mwaka, una miezi 8. Yaani ukisimama kwenye mpira una miezi 8. Leo Simba wanashiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na kwa bahati mbaya tukufanya vizuri kwa mechi na nini za kwanza. Simba tunahitaji ubingwa wa ligi ya NBC. Leo hii kama tutaamini kuna mapengo ya kubali kukaa wazi kwa muda mrefu ni sehemu muhimu, maana yake lazima tunakubali kuto kwenda kufanya vizuri katika mechi zilizokuwa mbele yetu. Niliwahi kuwaomba viongozi wa Simba, sitaki kuthibitisha hili kwa sababu ni tetesi, lakini otherwise nitakapokwenda kukamilika ndiko ambako mimi nitasimama kwenda kuzungumza nanyi waandishi wa habari. Kikubwa tunaendelea kumwombea inshallah kwa Mwenyezi Mungu atalikava.
Chama na jezi ya namba yake ipo. Namba 17 ile sipo pale.
Wapi?
Simba Sports.
No comment.
Lakini ni mchezaji mzuri.
Yes. Yes.
Akija Simba anaweza kusaidia.
Yes. Simba imekamilika. Simba imekamilika.
Mbona mnasajili sasa?
Imekamilika kwa nafasi yake hiyo ambayo unamzungumzia. Msengeze propaganda kuficha madudu ya Yanga usajili uliofeli. Chama ni mchezaji wa Singida au Yanga A, Yanga B, Simba. Hatuna mpango huo wala hakuna mazungumzo hayo. Leo hali na kuweka akili yako sawa sawa, ondoka na haya. Simba hawajafanya mazungumzo na Clatous Chota Chama. Tunamheshimu, tunakubali uwezo wake, ni mchezaji mzuri, lakini kwa sasa hatuna mipango naye.
Wewe tukutegemea Kisugu ukiwa utaiangalia mechi ya Yanga na Singida kwenye TV kama jana uliangalia Yanga na TRA.
Mechi ya makubaliano sipotezi muda.
Jana uliangalia mechi, umetuambia mechi ya TRA na Yanga.
Mechi ya makubaliano sipotezi muda.
Lakini si mashindano bora.
Ndiyo mashindano bora, lakini hii mechi sio bora. Mechi bora iko kesho. Nawashukuru sana waandishi wa habari.